Sasa unashangaa kwa nini Yerusalemu wakati Yesu anazaliwa there was so much supernatural. Unajua malaika kuonekana tu mtaani hivi is not natural. Kwamba nikaona malaika pale akaniambia wewe unaenda wapi? That has to be supernatural. It's not natural. Unaelewa eh? It is supernatural. Lakini unaona kama Yerusalemu palikuwa pametanda nguvu. Naambiaga Wakristo wakiotaga ndoto zimejinyongorota sana. Lakini unaona there was so much revelation. Kulikuwa hakuna shida kwenye ndoto za Yusufu, za Mariamu. Unajua kuna watu ambao sio walikuwa walokole, walitokewa na malaika ambao wengine hata hatujui walikuwa kina nani. Wachungaji pa msiende, mamajusi pa piteni huku. Unaona? Like hakukuwa na makosa. Yusufu pa mchukue mtoto. Hizo ndoto huwezi kwenda kwa nabii naomba tafsiri. Mimba ulionayo ni kwa uwezo wa Roho. Pa Yusufu akapanga kuondoka, akatokea pa ambia mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho, usimwache mkeo. Pa straight. Wendi kwa paroko, wendi kwa nabii, wendi kwa sister, wendi kwa mchungaji. Unafanya nini? It is straight. Okay. Wakristo ambao sasa hawaombagi, wanakusikizaga tu mahubiri ya kutisha, wanaota ndoto zimejinyongorota. Hata ukiletewa utafsiri ni shida. Nimeota niko juu ya basi, basi nikapinduka, nikakaa chini ya treni, nikatokea mtoni, ndege ikawa inapita chini ya maji, alafu kulikuwa na magma, magma ikatokea juu ya alafu nikaona wali unapikwa kichwani. Kweli kabisa. Wala. Mimi kwa kweli mimi sijawahi kusoma kwenye Biblia wa Kristo marafiki wa Mungu kwenye Biblia tunaita waamini ambao walikuwa na struggle na dreams. You never know. Huwezi kuta Yusufu alitoa ndoto tu papa papa, mzee akakamata. Oh, kwa hiyo mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia. Simple. Watu walikuwa wanateseka ni Farao, Nebukadnezar. Mwamini akiota ndoto imejinyongorota, weka dustbin mapema sana. Unaota, yani imagine Mungu Baba anaongea na wewe, alafu anakukunjia kunjia mistari. Yani mwanangu, nataka nikununulie gari, nataka kununulie kifaa chenye moto. Alafu anakuja kesho, ambia kifaa chenye moto kina kenye yeah! Baba, shida ni nini lakini? Mbona uko straight? Mungu hataki kuconfuse mtu yeyote. Kwa basically unaona